Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya jambo kubwa moja tu, kuomba kura za ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kuomba kura za ndio kwa Mheshimiwa Msiwalile na kuomba kura za ndio kwa Salma Rashid Kikwete ili aendelee kuwatumikia kwa miaka mingine mitano ijayo. CCM oye!
Twajivunia sisi kuongozwa nawe. Nataka nini mama, sisi tukupe mitano tena tunakupa we. Barabara zimechongwa, zahanati kila
Jamaa zanguni, kuna kawaida ya watu wasiofikiri kuwa kama kupe hivi. Kupe ana kawaida moja mbaya sana, kwamba kupe ana uwezo kumganda ng'ombe kwa ajili ya kutafuta kula, lakini nafika hatua mwenye ng'ombe akamuuza ng'ombe na kupe akauzwa. Ng'ombe anakwenda kuchinjwa, kupe yuko mule mule atoki. Ng'ombe anafika kuchinjwa ngozi, kupe yuko mule mule. Ng'ombe ngozi inakwenda kutiwa moto na kupe bye bye. Akili gani ya kufikiri? Katika watu wanaomhitaji Mama Salma kupita watu wote ni CUF na ACT. Wasema turudishieni Mama Salma, sisi hatuna ugomvi na yeye, sisi oye. Mama, nasema Oktoba ikifika, kula ya kwanza kwa Mama Samia Suluhu Hassan, kula ya pili Mama Salma Rashid Kikwete, kula ya tatu Msiwalile Ali na Mkorokochole wa CCM oye!
Ndani ya kijiji cha Mchinga mbili, katika hii ilani yetu inayosema ndani ya kijiji cha Mchinga mbili 25 20 na 30 tutapata kilomita 2 ya awamu ya kwanza barabara ya lami kutoka pale barabara kuu kuja huku Mchinga mbili. Tunachohitaji sisi ni maendeleo, sio kitu kingine. Na hii ilani ndio inasema hivyo, na tunaamini ndani ya miaka 5 tutaweza kutekeleza. Lakini tuna kilomita 150 za kuweka taa. Lakini katika hizo kilomita 150 lazima na Mchinga na kijiji cha Mchinga mbili kipo pia. Tutaweka taa za barabarani ili wale wananchi waweze kufanya biashara na usiku pia. Haya ni maendeleo ya Chama cha Mapinduzi.
Na kwenye eneo la maji, Mchinga hii tunayoifahamu sisi sote, tangia kuumbwa kwa Mchinga hii walikuwa watu hawajui maji ya bomba. Uongo kweli? Si tulikuwa tunachota maji ya visima tu hapa, hakukuwa na maji ya bomba. Sasa pamoja na upatikanaji huo wa maji ambao upo katika maeneo yetu, tulipata pesa bilioni 12.4, lakini zile pesa zimetumika katika awamu ya kwanza. Awamu ya pili ni matumaini yetu zitapatikana nyingine, na zikipatikana nyingine tutamalizia katika maeneo yetu yaliyobakia katika kata yetu ya Kilolambwani na kata yetu ya Mvuleni pamoja na vijiji vyake. Nani kama Salma? Kwenye kila mafanikio changamoto hazifanyi nini? Hazikosekani. Na ndio maana kuna baadhi ya maeneo yalipo maji kuna kukatika katika. Sasa pamoja na kukatika katika huko, huku kukatika katika huku, tutahakikisha kwamba tunapunguza, hatimaye kunaondoka kabisa. Jambo jingine ambalo tumelifanya katika kipindi hiki cha miaka mitano, kati ya vitongoji 236 ni vitongoji 36 tu ndivyo havijafikiwa na umeme. Pamoja yeye alisema vitongoji 51, alikuwa nyuma ya taarifa. Sawa eh? Sasa kuhusu swala la sekondari, sekondari tumeeneza shule nyingi, na zile shule zilizoenezwa katika jimbo la Mchinga ni shule zile ambazo ukiziona unasema ama kweli hizi ni shule. Kule barabarani kule kuna zahanati pale. Nitahakikisha tutapambana kadri tunavyoweza. Kwa hiyo nichagueni, mkisha nichagua niendelee kupambania yale ambayo wenzetu mazuri wanayo na sisi tupate zaidi ya yale. CCM oye! Kuhusu kilimo, uvuvi na ufugaji, tuliomba soko la samaki.
Kila siku tunaomba, tunaomba, tunaomba mpaka leo hatujapata. Sasa nataka tushughulikie haya, ndiyo ambayo nataka niyasimamie ili kubadilisha mazingira na maisha ya vijana wa Mchinga. Wamepata boti, boti hizo walizopata wataleta wapi hao samaki wao? Basi nyie tuweni mioyo yenu, soko zuri tutalipata. Pembejeo zinapatikana kwa wakati, bei ya korosho imepanda, bei ya mbaazi ambayo ilikuwa shilingi 100 mpaka 200 imepanda. Tunachohitaji maboresho zaidi na tutafute soko zuri. Wakati watu wakipanda mbaazi zao lazima wawe na masoko mazuri ya kuuzia hizi mbaazi. Tusitoke juu hatimaye tukarudi chini. Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha maisha bora ya Watanzania siku hadi siku yanakwenda mbele na wala sio kurudi nyuma. CCM oye!